Hello my great people. Hope mko poa, hope mnaendelea vizuri sana. Leo I'm a bit down, eh? Niko down kidogo. It's true. Na ni vizuri pia kusema ile ukweli yenye iko. Hakuna haja niwaambie nimefurahia na sijafurahia, kwa sababu kuna kitu ambayo haijafanyika vile nilikuwa nataka labda inaweza fanyika. Okay, inaweza kuwa labda kwa upande mwingine ni kwa sababu ya ile upendo mtu ako nayo, but as for me hiyo haijafanyika vile nilikuwa nafikiri inaweza fanyika. Okay guys, kitu ya kwanza you should know that True K is missing. Yeah? True K is missing, na kusema ukweli si kuzuri hata kidogo. Everything is totally down, down, down. Tume struggle sana, tume struggle sana wakati Senior Dave alikuwa amepotea. Things zimekuwa very very hard and difficult, kila kona mambo imekuwa mazito tu kabisa. Na guys, mmekuwa mkiona zile njia vile zimekuwa mzito tu kabisa guys, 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 eh. But despite all those things, Mungu ameweza kutengeneza njia, Senior Dave akapatikana na mambo ikakuwa iko sawa, akapelekwa kwa hospitali akatengenezwa, akatibiwa. Sasa mnaona the moment Senior Dave ameanza kurudisha mwili wake at least kuanza kupata nafuu, tena tunapata mambo mengine imeweza kutokea guys, eh, which is very very bad, na ni story ambazo zimeweza yani zinafinya moyo tu kabisa, zinasukuma zinafinya moyo tu kabisa. Sikuwa expect labda kuna kitu kingine inaweza tokea kitu kama hiyo guys, eh. And for sure ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma. Tuzidi kumwomba Mungu. Sasa inafaa tujue vita zimekuwa kali, na nimekuwa nikiwaambia kwamba vita zipo na zimeendelea na zitaendelea kukua kali. The only thing that we are supposed to be doing guys, kila time tuombe tu kabisa, tuzidi kuomba. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie, cause mambo imekuwa tofauti kabisa kabisa na imekuwa mzito. Tumekuwa tukiona tunatoka from this tunaingia from this, unatoka kwa hili mnaingia kwa hili, yaani mpaka unashindwa, kwani kulienda aje? Ni wapi tulikosea? Shida inatokeanga wapi? But God is the final answer. Mungu ndio jawabu la mwisho. Tunaamini ya kwamba hata katika hiyo hali mambo ikiwa vile ilivyo hivi, kila kitu itakuwa tu shwari kabisa na mambo yote itakuwa iko fiti tu kabisa katika jina la Yesu Kristo. Na Senior Dave, Senior Dave, wewe ni rafiki yako mkubwa sana and you are a very great man. Let me just use that word. Eh? But there is something I want to tell you. Kuna hii mistake moja ambayo ulifanya. Okay, on the other side, najua ni ile upendo uko nayo, but I want to tell you something, eh? Si vizuri saizi bado haujapona, hali yako bado haijarejea vizuri kabisa. Ni juzi tu tumeweza kutoa katika msitu kule kwenye maji, ukiwa umetupwa pale kwenye maji, na hata haujakaa tuseme ya kwamba mwili yako imeweza kurudi katika hali ile mzuri sasa ya kuweza kutembea ama kufanya shughuli zako ama kuendelea na job, vitu kama hizo, lakini nimeona umeenda kwa msitu ukiwa peke yako. Si vibaya kwenda kutafuta True K, si vibaya kushughulika kwenda kutafuta True K kwa sababu True K amesimama pamoja na wewe katika kila hali, kwa mambo yote ambayo imekuwa ikifanyika, True K amesimama pamoja na wewe. But I want to tell you something, Senior Dave, kwa sababu ya maisha yako pia tukishughulika on the other side pia we are supposed to take care of for the other side also. Senior Dave, you know bado your body is very weak. You still need some time uweze kurudi form kabisa kabisa kabisa. True K ndio huyo amepotea, hajulikani mahali ambapo alipo, hatujui ni nani ameweza kumchukua. The same question that we were asking ourselves, wakati ulikuwa umepotea, umekidnapiwa, but God akareveal secret zote, your kidnappers wakaweza kujulikana na ukaweza kupatikana. We believe that pia True K ataweza kupatikana na akiwa sawa na akiwa buheri wa afya. But there is something I want to tell you, please, ikiwezekana, hiyo kitu yenye ulifanya, ulifanya kitu mbaya sana kwenda kwa msitu ukiwa peke yako. Kwenda kwa msitu ukiwa peke yako. Why did you do that, Senior Dave? Mbona ukaenda kwa msitu peke yako? You need some security. You need some security kwa sababu ya maisha yako. Maisha yako ni muhimu pia. You know that and you should also know. Maisha yako ni muhimu. There's no way, hata ndio unapenda mtu, hatukatai, lakini there's no way unaweza toka tu hivyo, Senior Dave, unaenda kwa msitu kutafuta True K and you are alone, na unajua vizuri sana maadui ni wengi ndio. Maadui ni wengi kabisa kabisa kabisa. Na wakati ulipatikana si kumaanisha ya kwamba maadui wameisha. Maadui bado wapo. Si watu wote wanakutakia mambo mazuri. Si watu wote wanakufikiria mambo mazuri. Why did you choose to go alone in that forest? Sikuwa na expect kama unaweza enda peke yako kwa forest kutafuta True K. Tafadhali, if possible, security ikuje, mkuwe na security na mkuwe na, tuseme kama itawezekana, mkuwe na team. That makes sense a lot. Lakini kusema uko peke yako unaenda kutafuta mtu ukiwa peke yako kwa msitu, na unajua huu msitu si peke yako, si wewe peke yako kwa hiyo uko kwa hiyo msitu. Msitu iko na watu wengi, imehold watu wengi sana pale na vitu tofauti pale kwa msitu. Ukienda peke yako then kitu ikufanyikie pale kwa msitu, it will be another bad story, a hectic story. That's why I'm trying to encourage you, to talk to you as my brother, my colleague. Please. Sisi tunakupenda and we love what you're doing. We love your life too. So please make sure uko na security. Kutafuta True K isikuwe peke yako. Maadui ni wengi na ni wengi wanataka kumaliza, ni wengi wanataka kumaliza career yako, ni wengi hawataki kukuona ukifanya kitu ukiendelea. So please make sure security iko tight. Kitu ya kwanza, at least mngekuwa watu kama watatu wanne, that makes sense, lakini peke yako, No, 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 peke yako hapana, tafadhali don't go there alone. Look for security, uende pale at least mtu akuulizie. 'Cause unaona huyu jamaa sasa, this guy, tuseme tu kweli, what if kama anaweza angekufanyia kitu mbaya ukiwa pale kwa msitu? Hauna watu wa kukusaidia pale, hujui utakimbilia wapi, uko kwa msitu katikati, na maybe this guy ako pale na labda ako pia na backup yake pale, anaweza kuja anafanya kitu yenye atafanya, na since you are alone in the forest, you will do nothing. Huna hiyo nguvu kwa sababu bado hujapona, hakuna kitu chenye utafanya. So I was suggesting kwa njia moja tu, kwa sababu tunakuhitaji kwa vitu kama hizo, go as a team. Enda tuna team, ikiwezekana enda na team, shughuli ikiendelea mkiwa pamoja, hivyo inakuwa inafanya mambo yote at least inaonekana ikiwa mambo yote at least inakuwa iko sawa. Iko sawa. At least kama kuna mtu anaweza kuja na mambo yake, you have people around you to take care of you, to protect you, to fight for you. Na hiyo itakuwa sawa kabisa. But tunaamini ya kwamba katika hali zote tunajua kwamba that is what you call ni upendo ambao uko nao kwa True K, kwa sababu ya kile kitu ambacho ameweza kukutendea pia wewe, kwa kung'ang'ana juu chini, milima na mabonde, usiku na mchana kukutafuta. So hiyo kitu najua imeweza kukuguza pia wewe wakati huu ambao umekuwa mzito kabisa pia. But please do chenye nimekuambia, security matters a lot, na maisha yako matters a lot. Tunakuhitaji, kila mtu anakuhitaji ili maisha isonge mbele.
We hope for the best. We pray that Mungu ambaye alifanya ukapatikana is the same same God ambaye atafanya pia True K apate kurudi, kurudia familia, kurudi kuturudia sisi pia ma friends wake pia, na mambo yote naamini ya kwamba itakuwa sawa. No weapon formed against True K or Director J shall prosper, kwa sababu Mungu amemfunika kwa mbawa zake mwenyewe na anajua ile hali aliyomo saizi, anajua mahali penye ako saizi, na atamlinda. Hakuna mabaya ataweza kumtendekea because God ako pamoja na yeye katika jina la Yesu Kristo. Guys, imekuwa tough, imekuwa tough, imekuwa tough, very tough, very tough, very tough. But we believe that God is going to make a way. Hata kama kuna hii situation yenye iko saizi, Mungu atakuja kudhihirika katika maisha ya True K vile alidhihirika katika maisha ya Senior Dave. Ni wengi sana ambao walikuwa na intention mbaya kwa maisha ya Senior Dave, na ni wengi sana ambao walikuwa na intention mbaya katika maisha ya True K, na tunaamini ya kwamba they will not succeed, they will not succeed. Watachomeka kabisa mpaka washindwe walikuwa wanafanya nini, katika jina la Yesu Kristo. Guys, kama wewe ni mgeni guys, huja subscribe, please make sure you like, comment and subscribe to this YouTube Dmk Favoured YouTube channel, na tuendelee kuombea this great man, eh? True K mahali popote ambapo alipo, tumrushie maombi mengi tu kabisa, maombi iweze kumwagika kumwagika. Mungu amlinde, amhifadhi na amtendee mambo makubwa mahali ambapo alipo, aweze kumtoa katika hiyo situation yenye yako saizi, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, na hii hali tuombe Mungu apate kuiondoa na kuiondoa kabisa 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 kabisa, kwa sababu inaumiza watu vichwa, inaumiza maisha ya watu, inaumiza familia za watu. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu tu sana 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 sana. So let's hope for the best bwana, let's hope for the best. Njia zifunguke, njia zifunguke, njia zifunguke, cause mnaona hata tulikuwa tumemaliza yenye ilikuanga, si ati tulikuwa tumemaliza because Senior Dave hakuwa amepona, Senior Dave hata hakuwa amerudisha hata kamwili, hata kuongea peke yake anaongea ni kama anasukuma kama gari yenye haina betri. So tumuombee pia azidi kupata nguvu, apone haraka. Hata hii safari ikiendelea, bado pia yeye azidi kupona haraka. We know that God will make a way where there seem to be no way, katika maisha ya Senior Dave, katika maisha ya True K. Tusikilie hata Bella bwana huruma bwana guys, tusikilie Bella huruma. Mmeona vile Bella amefight bwana kwa hii journey ya kutafuta Senior Dave. Bella amefight kabisa, amefight kabisa. Kwanza nikiona vile alikuwa anakimbiza yeye, akimkimbiza Senior Dave kwa hospitali na gari mpaka na yeye mwenyewe ana drive eh. So tuweze kusikilia Bella huruma pia, tumsaidie kwa hii matter. Mtu ashikilie mahali penye ataweza, penye tu utaweza we mwenyewe shikilie tu hapo. Si lazima tu kuwe kwa ground, si lazima kuwe kwa ground, but wewe shikilia tu penye utaweza. Inaweza kuwa ni kwa maombi, kwa advice, even kwa Bob, hiyo bado umeparticipate pakubwa. Kwa hivyo tu participate penye tutaweza, and we know that God is going to make a way in everything, na mambo yote itakuwa shwari tu kabisa. Tusikufe moyo bwana. Nimekuwa nikiwaambia tusiwahi lose hope. Wakati wa Senior Dave I told you very well, tusi lose hope, kila kitu itakuwa shwari. Mungu atatengeneza njia, na tumeona Mungu ametengeneza njia na mambo yote ikaendelea kukua shwari. Even at this hour we know that God anaenda kutengeneza njia na mambo yote itakuwa fine, kwa sababu tunaamini yeye ni mwaminifu na anatenda mambo makubwa kabisa. Tusikufe moyo guys, tusikufe moyo, tuombe, tuombe na tuombe, na Mungu ataweza kusikia maombi yetu na atatengeneza nini? Na atatengeneza njia katika jina la Yesu Kristo. We know it is very difficult task. Eh? It is a very difficult task, but with God everything is possible. Nothing is impossible in God's eyes. Nothing is impossible. Kwa Mungu yote yanawezekana, bora tu tumuombe na tumwamini ya kwamba anatenda.
Hakika atapata kutenda katika maishani mwa huyu ndugu yetu True K ama Director J. Okay guys, like, comment and subscribe kama hujafanya hivyo, na utabarikiwa tu kabisa kabisa kabisa. Thank you.